Unaona Pasaka imetokana na nini? Mungu anasema hii ishara ya damu itakuwa ni ishara ya milele, lakini si tu ya milele. Hii siku ambayo mimi napita kuangamiza uzaliwa wa kwanza itakuwa ni siku ya milele, mtaikumbuka ninyi na vizazi vyenu vyote. Kwa hiyo Pasaka haitaisha hata atoe tamko nani. Hii ni agano la Mungu, na ndio maana Mkristo na Muislamu anasherehekea Pasaka, sio kwa sababu ilikuwa tamko la kiongozi wa dini, ilikuwa ni tamko la Mungu mwenyewe kwamba hii ni ishara kwamba nilishawahi kuonyesha ukombozi wangu kwa watu wangu wa Israeli. Amen. Amen. Sasa ngoja nikuletee kwenye kizazi hiki sasa ili uelewe vizuri. Zamani watu walikuwa wakitoa sadaka ya wanyama. Watu wakitenda dhambi, wakikosea Mungu, wanatoa sadaka ya wanyama. Kwa hiyo mtu anachukua mnyama, anamchinja yule mnyama, damu inatoka. Damu ikitoka ile anaiweka juu ya moto, anaichoma, inaungua, inateketea. Ule moshi unapokuwa unapanda juu hivi, ndio ilikuwa ni ondoleo la dhambi kwa yeyote ambaye anafanya dhambi. Na ukisoma mambo ya Walawi na Hesabu itakueleza kila mmoja alikuwa anatoa mnyama kulingana na ukubwa wa dhambi yake. Kuna watu walikuwa wanatoa njiwa kwa sababu dhambi zao ni vidogo. Kuna wengine walikuwa wanachukua mbuzi mdogo mdogo kwa sababu dhambi zao ni ndogo. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanafanya madhambi makubwa, walikuwa wakichukua mbuzi, ng'ombe kwa maelekezo ya kimungu na wanamchinja huyo. Baada ya hapo inakuwa ni ondoleo la dhambi. Na hii tutasoma hapo baadaye kidogo. Lakini kuna kitu kingine kiitwacho Azazael. Sema Azazael. Azazael. Na kufafanua mapema kwa sababu baadaye nitakapoanza kuflow utajiuliza Azazael tuna kitu gani? Ndio maana nimeanza na Pasaka ni nini ili ujue. Sasa unajua Pasaka ni nini? Maana yake ni pita juu, si ndio? Pita juu kwa sababu gani? Usilete uharibifu wowote. Malaika anakuja anataka kuharibu auwe mzaliwa wa kwanza, apitapo na kuona damu kwenye mimo ya milango, anafahamu kwamba hapa anaishi ndani ni mtoto wa Mungu. Yule malaika haleti uharibifu kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile ishara ya damu inaonekana. Kwa hiyo anapita juu. Hiyo ndio maana ya nini? Ya Pasaka. Kwa Pasaka sio sherehe. Amesema itakuwa ni sikukuu ya milele. Ni sikukuu, itakuwa sikukuu kweli. Sikukuu ni siku, siku inakuwa kubwa. Lakini hii siku kubwa nini kinaifanya iwe kubwa? Ni tukio la kumbukumbu tunalokumbuka. Sina najua kabisa kwamba kuna Nyerere Day, si ndio? Kwani Nyerere ndo anakufa siku hiyo? Tunakumbuka tu. Kwa siku ni ile ile, Jumatano ni ile ile. Kama ni Jumamosi ni ile ile. Ila kwa nini inakuwa siku maalum? Kwa sababu ya tukio fulani. Amen. Amen. Sasa kuna kitu kinaitwa Azazael. Nitakufafanulia mapema hapa ili nikianza kuflow tusiulizane. Azazael ni nani? Azazael ni kundi la malaika waasi waliotupwa kutoka mbinguni. Amen. Azazael ni kundi la malaika waasi waliotupwa kutoka mbinguni. Sasa hii tafsiri ziko nyingi, ukianza kusoma utakutana na nyingi. Kila eneo lina tafsiri Azazaeli kulingana na wanavyoelewa wao. Kwa mfano, Waislamu wao wanasema hivi, Azazaeli wana jina lao wanamuita, wanasema ni malaika mmoja ambaye alibishana na Mungu, na baada ya hapo, baada ya kubishana na Mungu akatupwa huku. Alipotupwa huku akatupwa malaika Rafael, akaja akamkata mbawa yake moja, akawa na mbawa moja, akawa hawezi tena kuruka. Lakini Mungu akasema si vema abaki duniani, akapelekwa kuzimu. Kwa hiyo Azazael yupo kuzimu. Hiyo ni tafsiri ya Waislamu. Amen. Tafsiri ya Kikristo inasema hivi. Sasa haya ni mambo ya kikabila, ya kitaifa. Yani kwa mfano Waebrania wanamueleza hivi, ukija kwa Wagiriki wanamuelezea hivi. Tanzania hatuna namna ya kumueleza, ila tuna copy wenzetu wanavyoelezea. Amen. Amen. Sasa tafsiri ambayo inatumika kubwa ni hii. Azazael ni malaika mmoja kiongozi ambaye baada ya shetani kumwasi Mungu, naye akaamua kumuunga shetani mkono ili waungane pamoja wapigane na Mungu. Amen. Huyu Azazael tutamuelewa baadaye tutakapoanza kuzungumza. Alipoanza kupigana na Mungu, hakuna chochote ambacho kinaweza kupigana na Mungu kikashinda. Naye huyu akapigwa na malaika aitwaye Rafael. Katika hali ya kupigana akawa amekatwa bawa lake moja. Amen. Na akatupwa kuzimu ili ashirikiane na shetani. Kuzimu hakukaa. Akasema mimi siwezi kukaa kuzimu. Nataka nipigane na vizazi vya Mungu. Kama nimeshindwa kupigana na Mungu, nitapigana na vizazi vya Mungu. Huyu sasa Azazael akawa anakaa maeneo ya jangwani, wasipokaa watu, yeye anakaa huko. Na nitakueleza kwa nini nimekutajia Azazael mapema, utaelewa kwa baadaye. Sasa zamani kwenye kitabu cha mambo ya Walawi tutasoma, watu Wanalazimishwa kumchukua mbuzi. Sema mbuzi. Nataka useme hivyo kule kumbuke. Kwa hiyo watu walikuwa wanapewa maelekezo wachukue mbuzi wawili. Mbuzi wa kwanza ni mbuzi wa kafara kwa Mungu, mbuzi wa pili ni mbuzi wa kafara kwa Azazel. Umeelewa sasa? Sinaambia Azazel ni nani sasa? Sasa Pasaka msifunge tu akili zenu kwamba mnataka mje mwambiwe. Kwa hiyo ili uonekane una upendo, msaidie jirani yako. Hapa ni mafundisho ya kitoto. Leo nataka mafundisho kidogo kidogo kikubwa hivi ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo zamani wakifanya dhambi wanachukua mbuzi wawili. Mbuzi wa kwanza ni kwa ajili ya kafara au sadaka kwa ajili ya Mungu. Mbuzi wa pili alikuwa ni kwa ajili ya Azazel, kwa sababu yeye ni Mungu pia. Kwa hiyo mtu akifanya dhambi anachukua mbuzi, yule mbuzi anamweka, anaanza kuongelea. Sasa hii sio jambo la mtu mmoja, ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo Waisraeli wote wanaisemesha ile mbuzi madhambi yao. Kwa hiyo mfano rais anaweka mbuzi pale, alafu anasema hivi, kama kuna yeyote katikati yetu ambaye aliwahi kuua, hiyo dhambi ya mauaji tunaivalisha hii mbuzi. Anamaliza. Kama kuna yeyote katikati yetu aliwahi kwenda kuiba na amefanya uasi mbele za Mungu, ile dhambi tunamvalisha huyu mbuzi. Kwa mbuzi yule anavalishwa madhambi yote, aliyetukana, aliyeiba, aliyezini, aliyefanya chochote kiovu, ile dhambi yake anavalishwa nani? Mbuzi. Baada ya hapo mbuzi anakuwa ni mbuzi mwenye dhambi, alafu mwanadamu aliyefanya dhambi anakuwa ametakasika. Amen. Amen. Nafurahi nikiona watu wananiangalia kuliko watu wakiwa wanafanya vitu vingine. Amen. Sasa mbuzi wa kwanza amevalishwa dhambi. Mbuzi wa pili yeye ni mbuzi wa sadaka kwa Mungu, kwamba huyu tunatoa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya kujitakasa. Kwa hiyo mbuzi yule ambaye amevalishwa dhambi, kuna mtu mwenye nguvu ambaye yuko tayari kukutana na Azazel huko wapi? Nikwambia jangwani, ambapo kama mtu anayeishi. Anamchukua yule mbuzi, anaenda naye mpaka jangwani. Akifika anamwacha yule mbuzi jangwani kule. Anakaa muda mrefu katika mateso makali, bila maji, bila chakula. Anakaa kule mpaka anakufa, anateketea. Akiisha kuteketea, tayari huku anasherehekea tumesamehewa dhambi. Amen. Hamjaelewa? Wangapi wameelewa? Amen. Piga makofi basi kwa ajili ya Bwana. Sasa basi, kwa hiyo mbuzi huyu akishakufa, taifa linakuwa safi. Kama Mungu alikuwa amekusudia kufanya mapigo kwenye taifa, baada ya kufanya hiyo kafara, yule mbuzi kutolewa, inakuwa imeishia hapo. Amen. Sasa tufungue kitabu cha Mambo ya Walawi 5. Mambo ya Walawi 5 nadhani 16, tuanzie hapo. Sasa mambo ni mengi. 16, tuanzie Mambo ya Walawi 16. Mambo ya Walawi 16 1 mpaka 32. Nitakusomea kwa haraka haraka. Ngoja nikusomee alafu maana nitarukaruka. Amen. Sasa nisikilize vizuri. Bwana akasema na Musa baada ya kufa kwao wana wawili wa Haruni walipokaribia mbele za Bwana wakafa. Bwana akamwambia Musa, sema na Haruni ndugu yako kwamba asiingie wakati wowote katika mahali patakatifu ndani ya pazia mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya sanduku, asije akafa, maana mimi nitaonekana katika ile wingu juu ya kiti cha rehema. Haruni ataingia katika patakatifu na vita hivi na vitu hivi. Sikiliza, ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi. Nikisema kwa sadaka ya dhambi uelewe, ndio anavalishwa hayo madhambi sasa huyo ng'ombe. Kwa hiyo Haruni anaingia pale anasema hivi, katika wakati wangu wa kuongoza naliona Mwisraeli mmoja akifanya uasherati. Sasa dhambi yake naivalisha hii ng'ombe. Baada ya hapo watu wanaenda wengi viongozi. Kwa hiyo kama unakuja na ripoti, baba nimemwona mtumishi fulani amesema uongo, inakaa huku. Mwingine, kwa nikienda sasa naenda kwa niaba ya ninyi wote, napeleka dhambi zenu. Naenda naisemesha ile mbuzi. Ndio maana tunawafundisha kunenea vitu, kwa sababu vitu kivinenea kuna roho inavaa vile vitu. Amen. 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 Haya, utamchukua ng'ombe huyu, nitaanzia hapa 3, nitaendelea na kuanzia B. Ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa hiyo ni ya Mungu. Mahali pote unapoona kondoo, kondoo anaashiria sadaka ya Mungu. Kondoo hatumiki kwa kafara upande wa nuru. Kondoo hatumiki kwa kafara upande wa Mungu. Mbuzi na vitu vingine ndio vinatumika kwa kafara upande wa giza. Wewe watoto wanaenda kwa waganga, umeshasikia kwa mganga anaagiza kondoo? Never. Anaagiza nini? Mbuzi au kuku. Kondoo hawezi kuagiza.
Nyie kondoo mnamuona kama ni kitu cha kimwili, lakini kondoo ni kitu cha kiroho. Kondoo ni kivuli cha Yesu. Naelewa vizuri? Yesu akiwa mwana nani? Mwana kondoo aichukue dhambi ya ulimwengu. Na Biblia inaeleza sifa ya kondoo na mbuzi, lakini kwenye sifa ya kondoo anamuelezea vizuri, ni mpole, mtiifu. Mbuzi kondoo unaweza kumwacha hapa, ukaenda mjini ukakuta kama umesogea sana ni hapa tu, lakini maeneo haya haya. Mwache mbuzi. Mbuzi mpaka TV anatazama, sabuni anakula. Si ndio? Kaanga kuku vizuri. Mwache hapo mbuzi. Mbuzi anapiga. Nadhani uongo. Mpe mbuzi dawa ya meno. Mbuzi anakula dawa ya meno vizuri tu. Amen. Amen. Mchukue mbuzi, weka mziki pale. Mweke mbuzi pale. Mbuzi ataangalia hivi. Kondoo hana muda. Weke nyimbo ya kwaya, kondoo hana muda. Yuko anaangalia chini hivi. Ile kuangalia chini ni ishara ya nini? Unyenyekevu, upole. Mbuzi anaangalia hivi. Au watu wanapigana, hapo shangaa, sema, "Hey!" Mbuzi asikie anaangalia vita hii. Na akiona mtu anapiga kichwa na anafanya. Haleluya. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, kama ile kanzu yangu leo Jumapili iliyopita, nakumbuka? Ataivaa kanzu takatifu ya kitani. Kwa waliokuwa wananihukumu, baba amevaa kanzu, mmeona kanzu, maelekezo haya. Ataivaa ile kanzu ya takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake. Atafunga ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani. Nayo ndio mavazi, hayo ndio mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuyavaa. Si ndio? Kisha atatwaa mikononi mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa. Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake. Yaani Haruni mwenyewe kwanza inabidi afanye upatanisho na Mungu kabla hajaenda kufanya upatanisho kati ya watu wa Mungu na Mungu wao. Kwa Haruni, kwa sababu ni kuhani, anasemesha ng'ombe. Ng'ombe anaivalisha nafsi yake, madhambi yake mwenyewe, alafu akishamaliza anatoa, anachukua na mbuzi sasa, anatoa maelekezo, anafanya yale maelekezo Mungu alimpatia ya kuyavalisha dhambi ili akatoe kafara. Amen. Amen. Kuna maneno utaweza kuyasikia hapa sasa, usishtuke, nimesha kuambia maana yake ni nini. Anasema hivi, nitaenda mpaka 9. Anasema, na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Bwana na kumtoa awe sadaka ya dhambi, bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazel. Sasa tunamjua Azazel. Si mnamjua sasa Azazel ni nani? 10 hapa. Na bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kura kwa ajili ya Azazel ataweka hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya nani? Ya Azazel. Sishawaambia Azazel anakaa wapi? Si ndio? Hey, sishasema. Haya. Mimi sitaenda sana kwa sababu hata kama nikienda sana najua mtakumbuka vyote. Bora niwaelezee kiasi alafu niwalete kwenye tukio la leo. Sasa anasema hivi, kisha atamtia ule uvumba, kisha nataka nisome 11. Anasema, na Haruni atamsogeza ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya yule, kwa ajili ya nyumba yake. Naye atamchinja yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake. Kisha atatoa chetezo kilichojaa makaa ya moto ambayo katika madhabahu hiyo mbele ya Bwana, na kozi mbili za uvumba mzuri uliopondwa sana mikononi mwake, naye atauleta ndani ya pazia. Kisha atatia ule uvumba juu ya moto mbele ya Bwana, ili moshi ule uvumba usitiri kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda, kilicho juu ya ushuhuda, asije akafa. Kisha atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na kunyunyiza na kidole chake juu ya kiti cha rehema upande wa mashariki, na mbele ya kiti cha rehema atanyunyiza ile damu kwa kidole chake mara 7. Kisha atamchinja yule mbuzi wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya watu, kuileta damu yake ndani ya pazia, na kwa damu hiyo atafanya vile vile kama alivyofanya kwa damu ya kunyunyiza juu ya kiti cha rehema na mbele za kiti cha rehema. 16 kuendelea. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli. Mnaelewa? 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 Kwa sababu ya mambo machafu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya makosa yao, na kwa ajili ya dhambi zao zote. Naye atafanya vile vile kwa ajili ya hema ya kukutania, Kaayo pamoja nao katikati ya machafu yao. Wala hapatakuwa na mtu katika hema ya kukutania wakati aingiapo ili kufanya upatanisho katika patakatifu, hata atakapotoka nje, baada ya kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake na kwa ajili ya mkutano wote wa Israeli. Kisha atatoka na kuiendea madhabahu iliyo mbele za Bwana na kufanya upatanisho kwa ajili yake. Atatoa baadhi ya damu ya yule ng'ombe na damu ya yule mbuzi na kuitia juu ya pembe za madhabahu pande zote. Tena atanyunyiza baadhi ya damu juu ya madhabahu kwa kidole chake mara saba na kuitakasa, ili machafu yote ya wana wa Israeli yaondoke, yaitoke. Naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, atamleta yule mbuzi aliye hai, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu ya uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari. Hili neno kwa mkono wa mtu aliye tayari, maana mtu mwenye uwezo wa kuvumilia anaweza kukutana naye huko wapi? Jangwani. Kwa nani? Kwa Azaeli. Sasa anaposema ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha mbuzi na kuungama, maana yake anaweka mikono, anaweza kusema kila dhambi ambayo Israeli wamefanya, hiyo dhambi inakuwa juu ya nani? Ya mbuzi huyu. Dhambi yoyote ambayo wamefanya wana wa Israeli haitakuwa juu yao tena, bali itakuwa juu ya nani? Ya huyu mbuzi. Mtu akisikilizia apige kofi. Amen. Amen. Haya. Na yule mbuzi atachukua juu yake uovu wao wote mpaka nchi isiyo na watu. Jangwani kuna kaga watu. Mpaka nchi isiyo na watu, mpaka nchi isiyo na watu. Naye atamwacha mbuzi jangwani. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo. Naye ataosha mwili wake kwa maji mahali patakatifu, na kuvaa nguo zake za kutoka, na kusogeza sadaka ya kuteketezwa yake mwenyewe na sadaka ya kuteketezwa ya watu. Naye atafanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya watu. Na mafuta ya sadaka ya dhambi atayateketeza juu ya madhabahu. Na mtu huyo atamwacha mbuzi wa Azaeli aende zake, ataosha nguo zake na kuosha mwili wake kwa maji, na baadaye ataingia katika marango. Na yule ng'ombe wa sadaka na vitu vingine. Sasa point yangu ni hii. Kwa sababu haina maana sana, nataka tu nikueleweshe kidogo. Na kwa sababu najua pia nyinyi sio wadadisi sana, kwa hiyo pia haitawasaidia sana. Sasa tayari umeshafahamu za zamani watu wakifanya dhambi wanafanyaje. Unajua mpaka sasa. Si ndio? Si ndio? Yes, ukiona usingizi unakuandama unaweza ukasimama pale nyuma pale, itakuwa vizuri sana. Amen. Amen. Sasa nakurudisha nyuma mwanzo kwenye uumbaji, alafu nakuleta sasa kwenye tukio la leo. Zamani Mungu aliwaumba watu wake, aliweka kwenye bustani wakae pale watawala. Lakini baadaye shetani akaja kwa njia ya nyoka, akamdanganya mwanamke, akaenda kinyume na makusudi ya Mungu. Mwanamke akasikiliza maelekezo tofauti na yale ambayo Mungu aliacha. Baadaye wakawa waasi mbele za Mungu. Dhambi ikatawala. Baada ya hapo wanadamu wakakosa kibali machoni pa Mungu. Mungu akatoa matamko yake ambayo ni machukizo kwa watu. Akaanza kusema mwanamke utazaa kwa uchungu na mwanaume utakula kwa jasho na mambo mengine mengi. Baada ya hapo akamtoa mwanadamu kwenye bustani na kumwacha akaishi pale anapotaka yeye. Lakini lengo hapo kwanza ilikuwa mtu yote anayeletwa duniani ana chakula cha kutosha, ana kila kitu anachokihitaji mahali wapi? Bustanini. Baada ya hapo akatoka. Sasa baada ya hayo kutokea, bado huruma za Mungu wanadamu zilikuwepo. Mungu akasema hivi, sasa pamoja na kwamba mwanadamu ameshaniasi, ameshanikosea, je, nitamwacha apotelee kote? Hapana, ana pumzi yangu ndani yake. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Bwana akampulizia mwanadamu pumzi ya uhai. Kwa kuna pumzi ya uhai mwanadamu anayo. Kwa Mungu akasema nikimwacha mwanadamu na pumzi yangu, anaweza akaungana na miungu mingine ikawa kinyume na mimi. Cha kufanya, acha niandae mekanizmu nyingine ya kumkomboa. Ndipo sasa katika vikao vilivyokaliwa, ndipo kuna kikao kwenye Isaya kinaeleza, Mungu akasema nimtume nani duniani aende akakomboe watu wangu. Yesu akasema nitume mimi hapa. Amen. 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 Okay, utaendaje kule? Ukienda kama Mungu, hakuna atakayekuelewa, hakuna atakayekuamini. Watu wanaweza kukuogopa. Kama tu malaika, wanadamu watu wajua, waliwahi kwenda kwa mwanamke mmoja kule Sodoma, wakamwambia tupe hao malaika tulale nao. Malaika. Mwanadamu alikuwa tayari kuzini na malaika. Na ukisoma Mwanzo 6 utaona malaika hawa kutoka kwa Mungu waliwahi kuzini na wana na Biblia inasema na mabinti za wanadamu, wakazaliwa watu waitwao Wanefili.
Mojawapo ni yule mnayemjua nyinyi, nani? Goliati. Amen. Kwa hiyo kiumbe cha Mungu kikutanapo kimwili na kiumbe cha mwanadamu, kwa maana ya mzaliwa wa mwanadamu, kinachozaliwa hapo sio mwanadamu wa kawaida, ni kiumbe cha ajabu. Amen. Amen. Sasa ndipo Mungu akaamua kumtoa Yesu, wakadiscuss utaendaje? Ikabidi utaratibu wetu kwamba kupitia mwanadamu Yesu azaliwe. Sasa kuna maajabu makubwa mawili ambayo dunia mpaka leo inashindwa kuyafahamu kuhusu Yesu. Ajabu la kwanza kuliko yote ni kuzaliwa wa Yesu. Mwanadamu yeyote hawezi kuzaliwa kama hakuna mbegu ya kiume iliyohusika. Lakini huyu Yesu hakuna mbegu yoyote ya kiume ambayo inahusika. Hilo tu linatufanya wote tushangae kwamba hiki kiumbe ni cha tofauti. Huyu si mwanadamu wa kawaida. Amen. Amen. Kwa dunia nzima pamoja na tafiti zake zote wameconclude kwamba hatuwezi kutengeneza mtu au hawezi kutokea mtu akiwa mwanadamu na mwenye sifa zote za mwanadamu kama hatokani na mbegu ya kiume. Wanawake wanatabia kusema nimekubeba miezi 9, lakini kweli ni kwamba mtoto ndio mwanaume. Biblia inasema sisi watoto wetu tunatembea nao viunoni mwetu. Amen. Amen. Ninyi ni shamba tu, tunapanda mbegu zetu, ndani ya miezi 9 ameturudishia mazao. Ukiweza kutupa mapacha, it's okay. Ukiweza kutupa mmoja, ni sawa. Tunapigia mama makofi. Amen. Amen. Katika mambo ambayo yanashangaza dunia kuhusu Yesu, nani alizaliwa? Amezaliwa ikiwa hana mbegu ya kiume kwake. Lakini kama hiyo haitoshi, malaika alitangulia na kumwambia mwanamke, mimi nimetumwa na Mungu nikueleze kwamba Mungu anataka aazime tumbo lako, ampitishie mwanaye aje awe mkombozi wa ulimwengu. Na Mariamu alipouliza yawezekanaje ya mambo, akaambiwa usiulize, wewe subiri tu uone itakavyokuwa. Ghafla akaiona mimba. Baada ya hapo akazaliwa mtoto. Amen. Mtoto amezaliwa, lakini katika kuzaliwa kwake lengo lake lilikuwa ni kuja kukomboa dunia na maovu yote. Kwa hiyo ujio wa Yesu duniani sio kuja kufanya miujiza, kuponya. Hiyo ni kufanya wewe uamini. Kazi kubwa ya Yesu duniani ilikuwa ni kuleta ukombozi, kuleta upatanisho. Kama zamani walitumia damu, kama zamani walitumia wanyama, safari hii Mungu akasema hivi, kila siku wanyama mpaka lini? Kwa nini sitoe kafara yenye uwezo wa kubeba dhambi zote? Dhambi walizofanya, dhambi anazofanya na dhambi watakazofanya. Hatimaye akaja Yesu duniani. Kwa hiyo kazi kubwa ya Yesu duniani ilikuwa ni kukomboa mwanadamu dhidi ya dhambi. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu amekuwa, Yesu amekuwa pamoja na mambo yote unayosoma, amefufua, ameponya. Hiyo haikuwa kazi yake. Hiyo ilikuwa ni kazi yetu sisi wanadamu ambayo Mungu ametupatia. Kama Mungu alivyo, nasi ndivyo tulivyo. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa hatujui hayo mambo, Yesu akaja akaponya na akasema yeyote anayeniamini naye ataponywa. Yesu akaja akafufua akasema, msishangazwe na haya. Yeyote atakayeniamini mimi na kufanya vile nitakavyo, haya na zaidi atayafanya. Kwa hiyo kufufua sio mwisho wa miujiza. Unaweza ukafufua, lakini huo sio mwisho wa miujiza. Una uwezo wa kufanya muujiza mwingine mkubwa zaidi ya kufufua. Lakini shida ni nini? Shida ni dhambi ilituweka mbali na Mungu. Sasa katika hatua ya kusubiri upatanisho, katika hatua ya kusubiri muda rasmi wa kuleta ukombozi, ndio muda ambao alitumia kufundisha, ndio muda alitumia kuhubiri, ndio muda alitumia kutembea na kina Petro huko na huko, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuja kuikomboa dunia na dhambi zao zote. Sasa muda ukafika, wenye kuchochea wakachochea, hatimaye siku ikafika, wakamchukua wakamweka msalabani. Sasa na mambo mengi, lakini siwezi kueleza kwa sababu najua hawatafanyia kazi. Unajua kuna vitu unamfundisha kulingana na jinsi unavyomuona. Unajua huyu nikimfundisha kitu atakitumia. Ila mimi nakujua wewe, nitakufundisha vitu makubwa hapa, utashangaa tu, ha, kumbe ndivyo ilivyo. Lakini tukitoka hapa, nenda yako chua mapema. Pesa na kutafuta pesa. Amen. Lakini hata kama nilikuwa nafundisha watu ambao ni wadadisi, labda hapa watakaa wa discuss na watu wengine.